Watu wa Tabora wasafirishaji wameleta issue very critical, nikaziandikia hizo taarifa. Nilifanya ziara LATRA mara mbili, nimeenda pale, na mara ya pili katibu mtendaji mkuu alinikimbia akatafuta visingizio kwamba ameitwa na waziri wakati ule Mheshimiwa Chamuriho, ambaye haikuwa kweli. Kikao changu kilikuwa mapema kabla ya kikao cha Mheshimiwa waziri hapa, na mimi nimetoka Dodoma nikafanya kikao nikarudi, na kikao kile ambacho nasema kuja kwa waziri hakikuwepo. Lakini kumekuwa na ugomvi wa muda mrefu mpaka watu wa Tabora wamekataa kukutana na LATRA kama management kwa sababu hawaelewani. Wamekataa kukutana nao. Na nyinyi ni mashuhuda, juzi wameenda, mimi nilikuwa India, nilikuwa naumwa. Juzi nimeona wameenda mbele ya Mheshimiwa Rais wakaenda kumlalamikia jambo ambalo nimelisema hapa mara nne. Na katibu mkuu anajua. Ndio akasema kama kuna muda wa kufanya matazamio inatosha. Yaani huwezi kuwa na mtu ambaye anaongoza taasisi ambayo watu wahusika wenzake, wateja wake wana complain. Na wana issue ambayo ni critical. Kwa mfano, wakiomba zile vibali vya kusafirisha, ilikuwa mawasiliano hata simu hazijibiwi. Mimi napata barua print. Nimeenda Tanga, nimeenda Mwanza, nimeenda Manyara, nimeenda Mbeya. Ushahidi upo. Kwa nini mtendaji mkuu hata simu alikuwa apokee? Lakini wameandaa mpango wa VTS, Vehicle Tracking System, na hii imenuma sana. Mkataba uliotangazwa ulikuwa na bilioni 1.3 I think. Tena iliyotangazwa na kuwa offered ni bilioni 2.4. Sijapata maelezo mpaka leo. Katibu mkuu hajanijibu. Ndio akasema kuna hoja very critical kwamba mmetangaza tenda ambayo gharama yake ni bilioni 1.3, mkacheza cheza hapo katikati mkatangaza the same tender kwa bilioni 2.4, no justification. Na aliyeshinda tenda kazi mliotangaza hajawahi kufanya kazi ya car tracking system, anahusika na mambo ya stationery, na ameinvite kampuni ya Bismarck ambayo haikuwa kwa joint venture during the tender processing, na tender documents ya kwanza imepotezwa. Haya mambo yanauma sana. Tender documents imepotezwa katikati ya mchezo, alafu hiyo document nyingine ikatengenezwa, watu wengine akaongezwa kwenye tender process, bei imebadilishwa, watu ambao uzoefu wakapewa ndio wanafanya kazi hapa. Na huu mfumo wa VTS, huu mfumo wenyewe hatumiliki sisi. Sisi tunapewa service tu. Sisi kama serikali hatuwezi kuingia kwenye mfumo tukaushughulikia. We are not owning the system. Ni ya watu tu. Huyu mtendaji yupo ofisini mpaka leo. Na mimi nimezungumza several times. Nimesema Dar es Salaam mara mbili, nimesema hapa Dodoma, kaambia katibu mkuu hakuna maelezo tuendelee mpaka leo. Hayapo. Yaani unawezaje kutangaza tenda ambaye bei ilikuwa ni ndogo ikapanda, wanakuambia aliyepewa kazi hana uzoefu. Alafu kutrack magari inabidi uzuie ajali, kupunguza spidi. Ile VTS yenyewe inakuonyesha kwamba huyu ameenda mpaka spidi 80, then imeisha pale. Ukitaka kujua kwamba ulizidisha spidi mpaka umpigie simu aliyoko kwenye mfumo akwambia waita, kama ana chuki na mimi sasa atakwambia nimezidisha. Ndio mtafute polisi, mwende kwenye mashine. Sio kwamba unakizidisha spidi at par, una stop there na safari haiendelei, ndio umezuia ajali. Kigari inaweza kimbia asubuhi mpaka jioni kwa spidi kubwa, baadaye ndio anza kumtrace. Hiyo sisi mwenyewe tunaile pale. Watu wana operate. Ilikuja hapa e-ticketing. Imezungumzwa roho kila mahali. Na waandishi wanajua. Ndio maana nazungumza ni vitu vya wazi.